Lakini tukiendelea mbele, Faisal Salum ambaye amekuwa ni talk of the town kwa sasa, lile goli alofunga si goli la kwanza kuliona. Amefanya hivyo msimu huu tu dhidi ya KMC tunakumbuka, pia akisawazishia Yanga dhidi ya Ruvu, lakini tunakumbuka dhidi ya Mwadui alishawahi kufanya hivyo, kupiga aina ile ya mashuti, na timu ya taifa pia tulishawahi kushangilia goli yake kwa aina ile ya mashuti. Lakini katika lile shuti alilopiga Faisal Salum, kwanza aliugusa mpira mara tano, ndio yani ile mara ya tano ndo akawa amepiga shuti, lakini pia alikaa na mpira sekunde 5 mpaka 6 kabla mpira haujatoka. Kwa hiyo kwa mtu kama Faisal, mbele ya goli lako unamwachia space hiyo, unamwachia muda huo, basi atakuua tu. Lakini tukienda sasa kwenye takwimu zenyewe, ukiangalia kwa upande wa mashambulizi Simba na Yanga, Yanga walipiga mashuti matatu on target ambao moja lilikuwa goli, lakini Simba walipiga shuti moja tu on target, tunalikumbuka la Mugalu. Lakini mashuti ambayo hayakulenga lango ni mashuti 9 kwa upande wa Yanga, lakini mashuti 4 kwa upande wa Simba. Nafasi ambazo Yanga walizitengeneza katika mechi hii zilikuwa nafasi 9, lakini nafasi 5 kwa upande wa Simba. Nafasi kubwa ambazo Yanga walizikosa ni nafasi 2 kwa upande wa Yanga na nafasi 2 kwa upande wa Simba. Cross zilipigwa 9 kwa upande wa Yanga, cross 8 kwa upande wa Simba, lakini kukokota mpira au dribbles zilifanikiwa 13 kwa upande wa Yanga, 10 kwa upande wa Simba. Interception zilikuwa 10 kwa upande wa Yanga, lakini 9 kwa upande wa Simba. Lakini kuondoa hatari Yanga walifanya hivyo mara 10, 9 wakifanya Simba. Mipira kugombania ya juu, mipira walioshinda Yanga mipira 11, Simba wakishinda mipira 8, lakini tackling zilifanyika 5 kwa upande wa Yanga na 4 zote akifanya Aucho, lakini tackling 4 kwa upande wa Simba. Saves, Diarra alifanya save moja, Kakolanya akifanya save 2, block zilikuwa 7 kwa upande wa Yanga wakizuia cross pamoja na mashuti, lakini blocks zilikuwa 5 kwa upande wa Simba. Lakini kadi moja kwa moja, faulo zilikuwa 17 kwa 15. Ni mchezo ambao ulikuwa na faulo nyingi sana sana sana. Na kwa upande mwingine ukiangalia cross ambazo Diarra alicheza na kuzikechi vizuri ni cross 8 dhidi ya cross 3 za Kakolanya, kona zilikuwa 4 kwa 7. Na hizi ni takwimu sasa.
Na ukiangalia pia nafasi ambayo ilipatikana kwa Yanga ilitumiwa, na Pablo amezungumza, walipata nafasi lakini accuracy imekuwa haipo katika kikosi chake.
Yeah.
Hiyo ndio tofauti ya timu hizi mbili wakigawana kipindi cha kwanza na cha pili.
Of course, yeah. Kwa kipindi cha kwanza kwa kiasi kikubwa nafikiri kwa zile dakika 20 za mwanzo Young Africans walizichukua sana, na ilikuwa inaonekana mipango yao inaenda vizuri sana kwa upande wa Young Africans kipindi cha kwanza. System ambayo aliamua kuingia nayo kwa kiasi kikubwa iliwalipa back three, ma center back wao wote wale watatu walikuwa wanafanya kazi nzuri sana kwenye mipira ya hewani ambayo Simba waliamua kudeal nayo. Timing ambayo alikuwa nayo Dickson Job, licha ya kwamba hajajaliwa mwili mkubwa, lakini ana timing nzuri ya kucheza mipira mirefu. Nondo alikuwa na mchezo mzuri sana. Bangala nafikiri sio story tena kuendelea na hii consistency ya performance yake kuwa juu, lakini Juma Shaban akiwa kama wingback alikuwa anaisaidia sana timu kwenda kushambulia kuelekea mbele. Mayele performance ambayo anakuwa nayo ni kubwa sana. Nafikiri inawezekana labda wachezaji wenzake ambao wanamzunguka Mayele kama wangekuwa wanamtumia vizuri, inawezekana Mayele angekuwa na idadi kubwa sana ya assist, lakini mara kadhaa akiwatengenezea wenzake imekuwa ni ngumu sana yeye kuweza kuzitumia. Mara nyingi Yanga ananufaika na uwezo wa kufunga wa Mayele, lakini bado hajanufaika vizuri na uwezo wake wa kuwatengenezea wenzake. Mara kadhaa anawatengenezea wenzake nafasi za kufunga, lakini imekuwa ngumu sana kwa hao wenzake kuweza kuzitumia hizo nafasi. Na nafikiri labda kwa kiasi fulani moja ya vitu ambavyo viliwafanya Simba kuto kuingia kwenye mchezo kwa haraka ni aina ya selection ya kikosi, na saa nyingine inakuwa haipo hata ndani ya uwezo kwa mwalimu husika. Wachezaji ambao walikuwa na wakosa, mfano Shomari Kapombe, moja ya maeneo ambayo ni muhimu sana kwa Simba ni yale maeneo ya pembeni, na mafullback wao wote wawili huwa wana mchango mkubwa sana. Kukosekana kwa Shomari ilikuwa inaleta athari kiasi fulani kwenye mechi za hivi karibuni. Shomari amekuwa ni mchezaji ambaye anahusika moja kwa moja kwenye baadhi ya magoli ambayo either yeye huwa anafunga ama na kuassist pia.
Lakini eneo la katikati Mkude ni moja ya wachezaji ambao akiwepo pale unajua kabisa jinsi ambavyo anaanzisha mashambulizi vizuri. Angalia wale wachezaji wa katikati watatu ambao walianza kwa upande wa Simba, hakuna yule mchezaji ambaye unasema labda anaweza akauchukua mpira kuanzia nyuma alafu akatengeneza mashambulizi.
Umemtaja Mkude, basi ukishamtaja Mkude sasa inakupasa umtaje Tadeo Lwanga. Kwa sasa hayuko sawa, hayuko katika kile kiwango ambacho tulikiona wakati anatua Simba.
Ya, haivo sawa. Ya, na nafikiri labda hizo injury.
Mambo yamebadilika mno, na alicheza foul nyingi na akiwa na bahati ya kuondoka na kadi.
Ya, ya.
Yes.
Nafikiri labda injury ambayo alipata muda ambao alikaa nje, match fitness yake bado inaonekana haijawa nzuri, lakini kila mtu anafahamu akiwa fit 100% nini ambacho anaweza akakifanya.
Sawa. George Magile, kuna wakati taarifa zilipotoka na kuwa rasmi kwamba Salum Abubakar kwenda Yanga, watu wakasema mwamba atacheza wapi? Lakini mechi ya Simba na Yanga lineup zinatoka, unamwona Salum Abubakar tena akiwemo Bangala pamoja na Aucho.
Ndio. Yumo.
Simuelewana, wachezaji hawa watatu wakianza katika eneo lile la katikati. Hii imewezekana kwake, very creative, bado ana quality kubwa sana na bado anaendelea kuitetea nafasi yake katika kikosi hiki. Ana impact.
Ya kubwa, na nafikiri kitu pekee ambacho mchezaji unaweza ukafanya kwa kocha yoyote, utakiwi kufungua mdomo wako, unatakiwa umuoneshe uwanja wa mazoezi. Sijawahi kuona kocha huyo duniani ambaye anaona mchezaji mzuri na anafanya vizuri mazoezini afu asimtumie kwa faida ya timu.
Yeah.
Ni lazima. Alichokifanya saa hizi Sure Boy, na ameuliza swali gumu sana kwa Nabi, naweza nikaifanya hii kazi na huu ndo ubora wangu, chagua wewe sasa, nianzie kwa wale 9 wenye benchi ama 11 uwanjani, chaguo ni lako, lakini muda ambao utanipa nafasi sitokuangusha uwanjani.
Yeah.
Na nafikiri tangu ameweza kucheza uwanjani, nafikiri Nabi naye atakuwa atikisa kichwa, yes, hajaniangusha, kwa sababu mwanzo wa msimu kikosi cha Yanga kama kila mtu akiwa fit, yani ulikuwa unaweza ukafumba macho hivi na ukajua kabisa kwenye midfield basi ni Bangala na Aucho, kwenye center back ni Diki pamoja na Bakari. Yani hizo ni sehemu, kwa sababu ndo ambazo nimeziongelea ambazo zinabadilika sana, ukiacha huko mbele labda Jezi Moloko, Ntibanzoki za Faisal pamoja na Mayele. Kwa amekuja Shua ni kwa sababu kwenye ile midfield. Kwa hata wakati anakuja kila mtu akawa anaona mwanzo wa msimu unaona vile Bangala na Aucho wanavyocheza, afu unasema na pamoja na Fei, unasema Mungu wangu Shua itakuwaje sasa?
Ataenda wapi pale?
Na nafikiri hiyo pia inaonyesha ni aina ya binadamu wa namna gani, kwa sababu kirahisi sana angesema mi hapa Azam ni mfalme, alafu pale Yanga jinsi walivyoanza msimu na wale wanaume wako pale, acha nicheze hapa hapa. Lakini amejibaki yeye mwenyewe uwezo wake wa kusema unajua nini, naenda pale na uwanja wa mazoezini nitamuonesha Nabi nini ambacho naweza nikakifanya, afu baada ya hapo namwachia ile team sheet, sasa chagua nani anayecheza nani anayekuwa bench, na akinipa nafasi dakika za kucheza uwanjani nitampa sababu kwa nini mechi ijayo natakiwa nianze.
Yeah.
Kwa hiyo yes, inawezekana labda kukosekana kwa Saido maybe imemlazimisha labda Nabi afanye tactical change ya kutoka 4-2-3-1 kwenda katika 3-5-2.
Kumempa upenyo.
Inawezekana hata angekuwepo labda Saido, labda bado angeenda na mfumo huo huo wa 3-5-2, na hapo sasa ndio ingekuwa tungejua ni nani ambaye atakayeanzia bench kati ya Saido ama Sure Boy, ingekuwaje?
Yeah.
Lakini kwa mfumo wa 3-5-2 maana yake Saido ni mzuri sana akiwa very advanced juu, maana yake ingekuwa sakati ya Saido na Fei, nani atakayecheza nyuma ya wale washambuliaji wawili? Kwa sababu sijawahi kumuona Saido akicheza katika viungo wawili wa katikati, very central wawili. Kwa nafikiri sasa hivi Nabi ana uwanja mpana sana, nani atakayekuwa anamchagua kwenye kikosi? Na mpaka sasa hivi Sure Boy ni kama vile anamwambia Nabi, over to you boss, kwako sasa utafanyaje kuhusu mimi na hao wengine?
Kazi kwako.
Kwa sababu kiuhalisia kwa sasa hivi yani katika ile team sheet kuna baadhi ya wachezaji ambao hakuna debate unless ana kadi nyekundu, maana yake suspension ama majeruhi, lakini hakuna namna yoyote ambayo, au labda umeamua tu umpumzishe, lakini
Majeruhi.